Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Sisi watu wa mpira tunaamini sana kwenye mpira. Hii ndio maana halisi ya nusu fainali. Watu wanaposikia nusu fainali wajue mechi zinachezwa kiume. Kiujumla, kiufundi ndani ya uwanja, walimu wote hawakubadilika katika mifumo yao. Mwalimu Robertinho ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1, aliingia na mfumo ule. Na ukiangalia katika kikosi chake cha Simba hicho kitumia leo ni wachezaji wapya wawili ambao wamesajiliwa ndio wameingia katika kikosi chake. Namuongelea Beki Chimaloni kutoka Kameruni, namuongelea MVP wa ligi ya Rwanda Onana katika mfumo wake wa 4-2-3-1 ambapo anaamini kuweka viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji. Pale juu ile nafasi ambao wamecheza Onana mara nyingi huwaga anacheza Clatous Chota Chama, lakini tumeona adhabu yake ndio inaishia leo, kwa nafasi yake amecheza Onana. Nini principle ya mfumo huo? Mfumo huo mwalimu Robertinho huwa anautumia pale ambako anakuwa anashambulia. Pale anapokuwa anashambuliwa anaubadilisha mfumo, anaweka 4-1-4-1. I mean Kanouté au Mzamiru mmoja wapo anakuwa anapanda juu, anaenda kusaidia wale viungo watatu wakabaji, wale viungo watatu washambuliaji, anaenda kuongezea nguvu ya kukaba. Maana yake nini? Maana yake anamtengenezea mpinzani mtego pale ambapo mpinzani anapotaka afanye build up yake kuanzia kwenye goli lake, anakuwa anawatengenezea errors ambazo zitasababisha kwamba viungo wake washambuliaji wakamate ule mpira waende kufunga. Lakini nini Pluijm alikifanya? Pluijm alikifanya, alijua kabisa huu ndo mfumo wa Robertinho ambao anapenda kuutumia. Yeye hakubadilika katika mfumo wake, aliingia na mfumo wa 4-4-2 Diamond kama kawaida ambavyo anatumia. Golini alikaa Beno Kakolanya, namba 3 alikaa Gadiel Michael, namba 2 alikaa Kevin Kijili, katikati pale alikaa Majidi Mangalo pamoja na Benikano.
Ni kukatishe hapo, ukitazama Singida Fountain Gate pamoja na Simba Sports Club hapo nyuma sasa kwenye kwanza namba 2 na namba 3 ya Singida, namba 2 na namba 3 ya Simba Sports Club, hawa ni wazawa. Unajifunza nini?
Okay, hili ni darasa kwa wazawa wote ambao wanacheza katika hizo namba. Kupata nafasi kwa mzawa ndani ya Simba au ndani ya Singida kwa sasa hivi kwa usajili ambao wanaofanya kwa wachezaji wa kigeni, hii inabidi upambane, umuoneshe mwalimu juhudi katika kiwanja cha mazoezi. Ukitoka katika kiwanja cha mazoezi na unapopewa nafasi katika mechi ufanye. Tunamwona Shabalala, tunamwona Kapombe, angalia consistency yao since day one wanapewa nafasi ndani ya Simba, wamekuwa ni watu wa kujituma, wamekuwa ni watu wa kuonesha walimu nini wanafanya. Tazama Shabalala alishaletewa mlisi mzuri Kwasi, lakini Shabalala akapambania namba yake. Tazama Shomari Kapombe alishaletewa Zana Kolobali, lakini Shomari Kapombe aliendelea kuipigania nafasi yake. Kwa hiyo hii ni darasa na ni somo kwa vijana wote wa Kitanzania ambao wanacheza katika hizo namba za pembeni, waweze kujituma katika uwanja wa mazoezi na pale ambapo wanapata mechi waweze kujitoa kwa 100%.
Nimepitia katika mitandao ya kijamii na nimeona baadhi ya komenti za mashabiki. Nimeona Roma Mkatoliki ameandika kwamba wameshinda lakini hawana furaha kama mashabiki wa Simba. Tuiache hiyo, tuje kwa mwalimu Robertinho Oliveira. Anasema kwamba moja, anasema wachezaji wake wamecheza vizuri, lakini kilichofanya wamekosa matokeo ni uwanja ambao walikuwa wanautumia.
Yes, hicho kitu anaweza akakitumia kama moja ya kigezo cha kushindwa kupata goli katika dakika zote 90, lakini mimi naamini dakika 90 zimeshindwa kupatikana kwa goli kutokana na ubora wa timu zote mbili. Nilikuwa namalizia pale kwa Singida United, jinsi gani ambavyo wameuepuka mtego wa Robertinho. Robertinho kama nilivyokuambia, katika mtego ambao anaopenda kuufanya ni kuweka idadi kubwa ya watu katika eneo la mwisho, eneo la mwanzo la timu pinzani. I mean, timu pinzani inapotaka ianzishe mashambulizi kuanzia chini, basi wanatengenezewa errors ndogo ndogo ambazo zitasababisha wafanye makosa wafungwe. Tumeona leo alichokifanya Pluijm. Pluijm kitu alichokifanya mashambulizi yake kwa kuanzia alikuwa anatumia mafulbaki, alikuwa anamtumia Kevin Kijili, alikuwa anamtumia Gadiel Michael. Nini maana yake? Anapoanzisha mashambulizi pembeni inamsaidia hata kama kuna tatizo lolote linatokea, ni makosa ambayo yanakuwa yanafanyika pembeni. Kwao ni rahisi kwa Yusuf Kagoma pamoja na Chuku kurudi kwenda kuziba nafasi, kuongeza namba kubwa ya wazuiaji, kuzuia goli lisifungwe. Tukaona njia nyingine ambayo alitumia Pluijm kwa mawinga wake wa pembeni, namuona Dickson Ambundo pamoja na Shiken, wale walitumika zaidi Kwenda kuwabuguzi Shabalala na Shomari Kapombe. Hawakuachia nafasi sana Shabalala na Shomari Kapombe kwenda kupanda. Tumeona Shabalala na Shomari Kapombe walikuja kujiachia kipindi cha pili kwenye kupanda sana, kwa sababu aliingia Fabrice Luamba Ngoma, ambaye Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anarudi chini kupokea mipira kutoka kwa Che Malone na Inonga. Hiyo ilikuwa inatengeneza shape ya watu watatu nyuma ambako Shabalala na Shomari Kapombe wakivuka. Kwa hiyo leo tumeona mbinu nyingi sana zikitamaladi. Kila mwalimu kajivunia kutokana na mbinu zake. Tukiachana na masuala ya mbinu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tumeona leo baadhi ya wachezaji wa Simba mastaa, uwezo wao mchezaji mmoja mmoja umekuwa ukifeli. Tumeona mchezaji Onana hadi anakuja kufanyiwa sabu. Tumeona Kanuti ametolewa kipindi cha pili kilipoanza amefanyiwa sabu. Tumeona Jean Othos Baleke ambaye ndio namba 9 tegemezi sasa hivi kwa Simba. Kwa hiyo kiujumla mechi ya leo imeamuliwa sana na mbinu. Uchezaji wa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja angalau kidogo kwa upande wa Singida tumeona kuna kitu. Tumeona Francis Kazadi ni mchezaji mmoja hatari sana, nadhani Azam wanawakumbuka mara mwisho Mapinduzi Cup aliwapiga goli 4 peke yake. Tumemwona bwana mdogo Shikeni ambaye naye ametoka AS Vita, ubora wake kwenye kumiliki mpira. Naamini kabisa kama Singida leo wangekuwepo na siku nzuri ofisini, basi wao ndio wa kwanza kupata goli, kwa sababu ndio watu ambao wametengeneza nafasi nyingi za wazi kuliko Simba. Kwa hiyo niwapongeze walimu wote wawili, nimpongeze Hans Pluijm, nimpongeze Robertinho, nipongeze safu zote za ulinzi za timu pinzani, kwa Simba wakiongozwa na Inonga pamoja na Che Malone, kwa upande wa Singida wakiongozwa na Majidi Mangalo pamoja na Beni Kano. Ilikopo ni bonge moja la mechi, ufundi umekuwa mwingi, matumizi ya nguvu kwa kiasi fulani yalitumika kwa sababu ya ugumu wa mechi na ubora wa mechi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, naamini kabisa tutaenda kuona fainali moja nzuri sana. Nchi imehamia Tanga. Unapoongelea Simba na Yanga unaongelea kuhusu nchi. Unapoongelea Simba na Yanga kwa sasa hivi unaiongelea Afrika Mashariki na Kati. Kuna watu kutoka Zambia watahitaji kwenda kumuona Chama kwa sababu naamini kwenye fainali atacheza. Kuna watu kutoka Kongo watakuja kumuona Jean Othos Baleke. Kuna watu kutoka mataifa mbalimbali watahitaji kuja kuona masta wao. Kwa hiyo kwa fursa hii niwaambie tu Tanga wamebarikiwa. Tanga hichi ni kipindi chao, na hii iwe ni fursa kwa mikoa mingine kuongeza masuala ya kiuchumi, kuongeza masuala ya miundombinu, kwa sababu huu ndo mwanzo umeanzia kwa Tanga. Next time watahitaji kwenda kufanyia Iringa, watahitaji kwenda kufanyia Mtwara. Kwa hiyo ni kipindi cha sasa hivi cha vyama vya soka vya mikoani kuweza kuimarisha miundombinu ya viwanja vyao.
Kuelekea fainali Agosti 10 na kuelekea fainali ni itakuwa ni tarehe ya 13 nafikiri. Unaona picha gani kuelekea hapa ukiangalia Yanga na ukiangalia Simba? Nani hapa anaweza akawa na uhakika wa kuondoka kidedea siku hiyo?
Kiukweli kutokana na mechi zote mbili ambazo tumeziona, tumeona jana mechi ya Yanga against Azam, Yanga anatoka na ushindi wa goli 2. Tumeona mechi ya leo ambayo Simba amecheza, wametoka bila bila, Simba amefuzu kwa penati. Tukiangalia mifumo ya walimu wote wawili, tunamwangalia mwalimu Gamondi wa Yanga, tunamwangalia mwalimu Robertinho, aina mifumo yao wanayoitumia, wote wameonekana ni walimu wa kuamini kwenye mbinu.